Yo, karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa zaweza kujiri katika nyanja ya kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kombe na nikusika, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, ni kombe bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike na comment na kushare katika video zetu. E bana, kama tunavyojua ligi kuu ndio inaelekea mwishoni msimu wa mwaka 2023, msimu wa mwaka 2024, na tayari kumeibuka tetesi ama kwa mpaka hivi sasa kumekuwa na tetesi mbalimbali zikiweza kuhusisha wachezaji kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine, lakini kuna taarifa pia ambazo klabu mbalimbali zinazoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League inavyojulikana kama Yanga Sports Club ndio tayari ashatangazwa bingwa mara tatu mfululizo, ubingwa wake wa 30 katika msimu wa mwaka 2023 2024 chini ya kocha mu Argentina kutoka Amerika Kusini ni Miguel Angel Gamondi. Sasa rasmi e bana, tetesi ni nyingi sasa hivi mitandaoni kuelekea usajili wa dirisha kubwa mara baada ya usajili wa dirisha dogo kuweza kutamatika, ambapo ulifunguliwa mwaka jana na likaweza kutamatika, lile dirisha dogo la usajili likaweza kufungwa ni mwezi wa kwanza mwaka 2024. Taarifa imeweza kutoka ni tetesi ambapo klabu ya Simba Sports Club imeweza kuonesha nia ya kuweza kumtaka striker kumsajili ndani ya klabu ya Simba Sports Club katika msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa na wengi kumita ni Rashford wa Bongo. Huyu ni Clement Mzize ambaye kwa hivi sasa amekuwa na msimu bora Jangwani, pale Jangwani ama Yanga Sports Club tangu msimu huu uanze, ligi kuu soka Tanzania bara 2023 2024, na hivyo timu mbalimbali pia zilikuwa zikihusishwa ziweza kumtaka Clement Mzize, lakini Simba baada ya kuona upepo wa Clement Mzize upo juu na upo katika kiwango kizuri, basi wakaweza kutaka ama wana uhitaji wa striker ili kuimarisha kikosi chao, na klabu hiyo moja kwa moja imeweza kumlenga Clement Mzize, na sasa viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kulivalia njuga swala hilo la kuweza kumnyemelea Clement Mzize, na wakisema Simba wanatamani ama huduma ya Clement Mzize katika msimu ujao katika kikosi cha Simba Sports Club. Hizi ni tetesi tu zikiweza kuhusisha na taarifa mpaka hivi sasa inasema kwamba viongozi wa Simba swala hilo la kuweza kumtaka Clement Mzize kumsajili Simba kuichezea msimu ujao, basi swala hilo wameweza kulivalia njuga. Je, sakata hili litafikiaje? Je, lakini pia kama inavyokumbukwa katika ile paredi la ubingwa ama kabla ya hapo mechi ya mwisho walivyokabidhiwa kombe lao Yanga Sports Club, basi kauli zilikuwa ni nyingi. Rais wa Young Africans akaweza kutoa kauli mbalimbali, baadhi ya wachezaji wakaweza kuhusishwa kuondoka, lakini yeye akaweza kutabainisha na kusema kwamba hakuna mchezaji anayeondoka, lakini tetesi ndio hivyo zimetoka. Je, swala hili litafikia wapi? Je, Clement Mzize ataendelea kuvaa uzi wa kijani ama ataenda kuvaa uzi mwekundu? Waswahili wanasema kwamba ni swala la muda, lakini dalili ya mvua ni mawingu, lakini pia lisemwalo lipo. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Ni follow kule Instagram, napatikana kwenye moja la official Moto Msanoaji.